Kwa hiyo kinachofanyika, mteja anakuja katika benki yetu, tunampa list ya suppliers, anachagua asset husika ambayo anataka kuitumia katika biashara yake, then benki inainunua hii asset, alafu mteja anakuwa analeta tu yale marejesho ya kila mwezi ya gharama za kuitumia hii asset. Kwa hiyo huduma hii ni maridhawa kwa sababu inawawezesha wateja kuweza ule mtaji wao kuzunguka katika biashara na vile vile kuongeza cash flow yao, kwa sababu hawana haja tena au lazima wa kutumia gharama kubwa kununua asset ambazo wanazihitaji. Na product hii ina finance assets mbalimbali, kwa mfano malori, mabasi, magari mbalimbali, mashine za uzalishaji. Mteja anakuja, tunampa list ya suppliers wetu, anachagua, then benki inamnunulia. Kitu kizuri katika huduma hii, mteja hana haja ya kuleta additional security, yani ile security ya ziada. Huduma hii au asset hii inatosha kusimama kama security kwa mteja.
Asset ni security yenyewe kwa sababu ile ndo tunashikilia sisi kama benki. Tunamruhusu mteja kuitumia kwa kipindi fulani. Akishamaliza ile kipindi kuitumia ile asset mteja anakuwa ana uwezo, ana option ya kuinunua kwa amount ndogo tu, inakuwa nominal value, anaweza kainunua ile asset, inakuwa sasa ya kwake. Lakini in the entire period ya contract ile asset inakuwa ya benki, mteja anaitumia tu kwa ile kipindi. Right. Unaweza kuta mfanyabiashara amefanya kazi aina hii kwa muda mrefu sana, tunaona cash flow zake tayari anaweza kurejesha, kuendeleza biashara, lakini labda hana capital ya kutosha kununua kifaa kipya. Unaona, sasa kwa kuangalia historia yake unajua kabisa huyu mteja kweli ataweza.
Napenda kutoa wito kwa makampuni mbalimbali ambayo yanajishughulisha na issues mbalimbali kama vile construction, uchimbaji wa madini, mambo ya tourism na shughuli zingine mbalimbali, wachangamkie fursa hii, wachague asset mbalimbali na Bank of Africa itazinunua hizi asset kwa niaba yao.